Kwa kuwa umekubali kuwa nami, nitakuwa chachu ya furaha kwako. Upendo wetu hudumu siku zote, nitakuwa chachu ya furaha kwako.
Pamoja na dunia kuwa na utajiri wa wazuri, jicho langu halikukosea kuona ulipo.
Kwa kuwa umekubali kuwa nami, nitakuwa chachu ya furaha kwako. Upendo wetu hudumu siku zote, nitakuwa chachu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amenipa uzima, amenipa watoto. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Amenitoa chini, chini, ameniweka juu, juu. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Kanitoa kwenye shida, kabariki biashara zangu. Yesu muweza yote, amejibu maombi yangu.
Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Yesu mwana wa Mungu amejibu maombi yangu.
Natembea kwa ujasiri, sababu ninaye Yesu. Simba wa kabila la Yuda anashughulika nami.
Niacheni na bele bele.
Nasta.
Namleta shemeji yenu mumuone, namleta shemeji yenu mumuone. Mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa.
Genie X 66.
Sure. J J J J J. Once again. Once again.
Abakalambi bairukya abaana kushereka. Ndi omulwani wa Mauguru, nintabuka Bugabo omu kyaro kya Kirima. Naija batata bamawe muliyo waitu ninshaba muntunge. Nintabuka Bugabo, oruganda rwange ndi mulwani omuzira butini, ninduga omu kyaro kya Kirima Ikande omwa Tabu Alista. Tabu Alista ya Kaiza, Kaiza ya Lutyaza. Natonya ndi nkuba ndi muliro. Ngenda mbalama ngaruka nibalamulula, ngenda nibasheka ngaruka nibalira.
Iwe.
Taliyo nju ya kuihanya omukazi.
Yanyu mtalijayo na rundi.
Iwe.
Noleeba kunu mama leo.
Mwana wange nakuteishura wagenda. Ura. Uragoba. Okwaha waja ne waja kwombeka kubona omuji ogwawe, okunire baro, okunire shozaara, okunire nyokozaara, ekirikushobera otolibanza kwiruka kwija kunu. Obanze oshoborore shozaara, oshoborore nyokozaara, kamuri bamwine munko tugambo batumare kabiri shindikana ogambire shozaara nibwo arija kuteishura koija kunu. Kandi okunire baro, mukunire ekyarakugambira omuhurire. Nikwo kwombeka oteija okagenda okaja omu bikundi by'abakazi abandi bakakuribunda. Nakuhana ogendegi ebyange namara.
Victor Mkambi, Professional Carbonari, Mama Pendo,
Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea.
Mudi Pan, Atlanta, Maska.
Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri baba yangu, kuonana majaliwa. Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri mama yangu, kuonana majaliwa. Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri ni shangazi, kuonana majaliwa. Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Aya kuolewa, kuolewa.
Wazushi
Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri ni wajomba, kuonana majaliwa.
Omwaloni,
Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Dada ulinizoea.
Mudi Pan, Atlanta, Maska.
Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri baba yangu, kuonana majaliwa. Aya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Kwaheri mama yangu, kuonana majaliwa. Aya kuolewa, ntarudi
Ya mama, hebu tuongee kidogo. Nimepata mchumba na nataka nioe. Je, ni ng'ombe ngapi utadai? Mwambie mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yaende.
Na mkoti wa mjomba tutanunua, kanga ya shangazi nayo iwepo. Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose uhondo. Nataka watu wote wawepo, wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Baada ya ndoa, ya ndoa, ya ndoa. Tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea mpaka kifo kije kitutenge. Ni baada ya ndoa.
Wanandoa, tunzeni kiapo chenu. Wanandoa, tunzeni kiapo chenu. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana.
Niahidi mbele ya Mungu kuishi pamoja katika shida, katika raha. Msikubali yule mwovu awatenganishe, mshikamane mfike mwisho.
Wanandoa, tunzeni kiapo chenu. Wanandoa, tunzeni kiapo chenu. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana. Mlisema mwapendana, mtaheshimiana, mtavumiliana, mtasaidiana.
Nyegera. Etota bwaki.
Nyegera waitu. Nyegera.
Sawa sawa.
Araruga mwaya.
Mama achire Sarai.
Nyegera. Karibu sana. Nyegera muno. Nyegera.
Mbona
Kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Oh, sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Nao wazazi wanapendeza,
Wanapendeza.
Nao wajomba na mashangazi
wanapendeza.
Sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Oh, sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Oh, sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Oh, sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Na ndugu wote wanapendeza,
Wanapendeza.
Wageni waalikwa na MC
wanapendeza.
Sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Oh, sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Oh, sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Oh, sifa kwa nani?
Sifa kwa Bwana.
Uamuzi wenu mwema wenye busara, Bwana ataujaza neema na baraka, atazibariki pete ziwe ishara ya upendo na uaminifu hakika. Harusi ingieni mahali patakatifu, mpate kufunga pingu za maisha.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa sana, karibuni kwenye misa takatifu leo hii tunapokuja hapa kushuhudia ndoa ya wenzetu hawa, Bertha akifunga ndoa na Achileus. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda na kuwatakatifuza ili ndoa yao wanayofunga leo izae matunda, na hatimaye turudi tena kanisani hapa kusherehekea jubilei yao miaka 25 ya ndoa, 50 na 75 na hata 100. Katika misa ya leo tuungane pia na Aristides Baitatafe wa Kisenene. Yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia watoto wake kufunga ndoa. Anamuomba Mungu awaimarishe katika ndoa yao, lakini pia anaiombea familia yake amani na anawaombea marehemu wote wa familia yao pumziko la amani mbinguni. Familia ya Marko Mtabirio na Advera Nyamwiza wa Rwanda wanamshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku yao ya kufunga ndoa takatifu, na wanaiombea familia yao amani, matumaini na mapendo, waweze kudumu vema katika maagano yao. Ndugu zangu, sasa tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
Somo katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 15 na sura ya 60 aya ya 63. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi: asili yako ya kuzaliwa kwako watoka katika nchi ya makuhani Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje kwa ndani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikafunika uchi wako. Naam, nalikuwa pia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya talaza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya talaza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea hata kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu kwa sababu ya utukufu wangu niliyokutia, asema Bwana Mungu. Lakini uliutumainia uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake. Lakini nikalikumbuka agano langu nililolifanya pamoja nawe katika siku za ujana wako, nami nikaweka imara agano la milele pamoja nawe, upate kukumbuka na kufadhaika ufungue kinywa chako tena kwa sababu ya aibu yako, hapo nitakapokusamehe yote uliyotenda, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana.